Wanafunzi kwa mapumziko ya muhula wa mapema huku zingine zikifungwa kwa muda. Kalenda ya masomo katika vyuo vikuu pia imevurugwa. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Kufuatia maandamano yanayoendelea ya majenzi nchini kote, taasisi za masomo nchini zimeathirika kutokana na maandamano hayo. Shule nyingi zimelazimika kuanza mapumziko yao ya katikati ya muhula mapema kuliko ilivyoratibiwa awali tarehe 26 mwezi Juni hadi tarehe 28.
Watoto hawako kwa sababu ile half term yao imeanza, na ndio maana leo hakuna mtoto shuleni. Hakuna mtu ameingia shule, lakini upande wa security kwangu iko na challenge, sababu vile unaona vijana wamefika mpaka kwa gate, lakini pia ni haki yao, ni haki yao.
Shule kadhaa ambazo hazikuweza kuanza likizo ya katikati ya muhula zimelazimika kufungwa kwa muda. Hatua hii ya tahadhari ikilenga kulinda usalama wa wanafunzi kutokana na maandamano yanayoendelea. Vyuo vikuu pia vimeathirika, baadhi vimelazimika kusitisha masomo kutokana na maandamano haya.
We had a class, but because of the protest, us as the students, we requested, we wanted to like support the reject finance bill protest, because we feel like even us as the students, we're not at a good point at the moment, at the health sector, all that, we get our money delayed in our HELB accounts and such.
Nilikuwa shule hapa nasomea TUK. Kutoka tumekuja asubuhi tulikuwa na lab, hatukufanya hiyo lab. Like tulikuwa tuifanye tukafanya kama 1 hour hivi, kelele ikachacha. Ikabidi tu technician ametuambiaje, nyinyi endeni tu mkaandamane ama muende home. Kama mimi nikaamua tu niende home. Kwenda home nafika pale hivyo roundabout ya Moi Avenue hakupitiki. Kurudi hii side ya huku Mombasa Road, tear gas ndio hizo. Hapa kwa bridge hii hapa hivi ya reli hakupitiki. Tear gas ziko hapo kila mahali.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.